Mtazamaji wa CCWC Media, karibu sana katika kipindi chetu cha mahojiano maalum ambapo leo tutakuwa na mchungaji Elibariki Makundi katika kipindi hiki. Karibu sana utusikilize, utasikia na kitu ambacho utahitaji kukipata utakipata, na vya kutendea kazi katika maisha yako, na naamini vitakufaa sana. Naomba usitoke kwenye TV yako, kaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Mchungaji, unaweza kujitambulisha wewe ni nani, labda unatokea wapi, ili msikilizaji aweze kukufahamu.
Mimi naitwa Mchungaji Dr. Elibariki Makundi. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi vijijini. Nimetoka katika wilaya ya Moshi vijijini, kata ya Mamba kwa Makundi. Na namshukuru Mungu, namtumikia Mungu tangu ile miaka ya 92. Kwa hiyo niseme kwamba na miaka 30 sasa hivi nikimtumikia Mungu. Naanza katika huduma ya uinjilisti na Mungu akanipanua zaidi katika eneo la ualimu na uchungaji, maeneo ya vijijini na hasa Umasaini, wilaya za Kilosa, wilaya za Ifakara, wilaya zote za mkoa wa Morogoro nimetumika kama mtumishi wa Mungu. Na sasa Mungu amenipa tena neema ya kuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la Canaan Christian Worship Center hapa mjini Morogoro.
Ndiyo baba yetu, mlezi wetu wa CCWC Canaan.
Amen.
Je, unaionaje hali ya kanisa baada ya kuondoka au kumpoteza mchungaji wetu Pastor Zefania Rioba kwa wakati huu unaionaje?
Ninamshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki karibu miezi 7 sasa hivi baada ya mpendwa wetu baba yetu Askofu Zefania Rioba alipoondoka.
Yeah.
Kanisa kwa kweli tunaendelea vizuri.
Amen.
Ndio vizuri sana sana. Pekee nimshukuru Mungu.
Amen.
Na pia namshukuru Mungu sana kwa uongozi mkuu na hasa askofu wetu Dr. Dunstan Haule Maboya kwa kipindi chote ambacho amekuwa pamoja nasi akitutia nguvu. Kwa kweli kama sio viongozi wakuu kwa karibu na sisi, yamkini wote tungekuwa tumevunjika moyo.
Yeah.
Lakini viongozi hawa pamoja na katibu mkuu pamoja na viongozi wote wa kanda wamekuwa karibu sana na sisi hasa kwa kipindi hiki.
Amen.
Na pia nimshukuru Mungu kwa waumini kwa kuwa wamekubali kwa tendo hili ambalo lilitokea ya kwamba baba yetu amemaliza jukumu lake na amepumzika. Na namshukuru Mungu sana kwa mafundisho ambayo tumekuwa nayo kama CCWC ambaye ameimarisha hata mioyo ya watu kukubali ya kwamba mzee amemaliza jukumu lake.
Amen.
Kweli sasa hivi tunasonga mbele vizuri na hakuna aliyetetereka. Waumini wetu wako stable na tukaendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri.
Ya, labda katika kwa taarifa ya mara ya kwanza kabisa ulivyosikia kwamba Zefania Rioba hayupo tena duniani, ulipokeaje? Ili ulijisikiaje?
Na mimi ndio nilipata taarifa za mwanzo.
Okay.
Nikiwa tena bahati nzuri nilikuwa Dar es Salaam wakati huo kwenda kumuona.
Yeah.
Lilikuwa ni jambo ambalo si rahisi sana kulipokea.
Ndio.
Ilikuwa ni gumu, lilinichukua dakika kadhaa kuamini ya kwamba baba yetu ameondoka. Na kama ninavyojua kwamba mzee yule alikuwa ni mzee wa upendo, alimpenda kila mtu.
Yeah.
Kila mtu.
Ndio.
Hakuna mtu yote ambaye anaweza kusema alikwazwa na baba yule. Hata ungemfanyia baya alikuwa anaona kama ni vyema tu. Kwa hiyo mimi binafsi niliumia sana, hata ilikuwa ni ngumu sana kusema kwamba nipelekee taarifa kwa viongozi wenzangu. Lakini Mungu alinitia nguvu, nikaimarika na nikaweza kupeleka taarifa mahali pengine.
Okay, labda baada ya kuondoka Pastor Zefania Rioba, kanisa ulilionaje kanisa katika mapokeo yale?
Kanisa lilipokea katika majonzi makubwa sana sana. Lilipokea katika majonzi makubwa, lakini nawashukuru hasa wazee wa kanisa na wachungaji wa kanisa letu, waliweza kusimama vizuri na kuimarisha mioyo ya watu.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kuambia kwamba ilikuwa si jambo jepesi, ilikuwa ni jambo gumu mno, Lakini viongozi wote tukishirikiana kwa pamoja tuliweza kuimarisha kila mmoja kila mmoja, na kama mlivyoona ya kwamba hata siku ambayo mwili wa marehemu unaingia mahali pale, kwa kweli kama ulipokelewa na shangwe, kwa sababu tayari watu walishaimarishwa.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia kwa hali ya kawaida ilionekana kwamba watu walikuwa wana mapokeo yao yalikuwa, sijui nikwambieje, lakini kwamba kuna hali kwamba baada ya kutoka Pastor Zephania Ryoba kuingia wewe, ulionaje pale? Kulikuwa kuna kulingana na mazoea ya mtu wa kwanza na kuja wewe, japokuwa ulikuwepo.
Ndio. Kwa kweli mazingira yalikuwa sio mepesi, magumu, na baba ni baba tu.
Yeah.
Huwezi kumbadilisha baba na baba mwingine.
Yeah. Yeah.
Lakini namshukuru Mungu, ndio maana nimetangulia kusema kwamba kama sio Mungu pengine hatungefikia hapa tulipo.
Yeah. Yeah.
Na hasa watu wakishakuwa katika neno, wakishalijua neno vizuri, na ndio maana tunaona kwamba kabisa tumeshikamana, na wewe ni shahidi, hakuna aliyepungua katika kanisa letu tangu mzee aondoke.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio.
Ilikuwa ni kipindi cha changamoto kubwa, lakini Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nasi akitusaidia sana, na kama nilivyotangulia kusema, na viongozi wote wa CAG walikuwa karibu na sisi, wakija mara kwa mara kututia nguvu, na mpaka mnapoona miezi 7 imekuwa ya ushindi mkubwa sana.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Ndio Pastor, lakini kuna swali lingine naweza nikakuuliza kwamba najua ulizoeleka kufatwa na waumini, walikuzoea sana kwamba lakini kwamba wakiwa na shida mbalimbali kupata ushauri, lakini wakati Pastor Zephania Ryoba yupo hai, watu walikuwa wanakimbilia sana kwa Pastor Zephania Ryoba. Je, ule msongamano, je, sasa hivi kwa sababu sasa ni wewe umesimama, unaonaje ile hali ya usumbufu? Sijui niseme ni usumbufu, sijui niteje?
Mwandishi, labda niseme kwamba baba alikuwa na ushirikishi mkubwa sana.
Ndio.
Kazi ya pale CAG, yani mara nyingi watu wengi alikuwa anawaelekeza pia kwangu, na yale ambayo ni magumu sana ndio nilikuwa nayarudisha kwake.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa ukishakuwa baba unabidi ubebe dogo, ubebe na kubwa pia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo niliona kwamba baada ya mzee kuondoka, ile nafasi yake imekaa vizuri. Kila mmoja huwa ananifuata, aliye mdogo na aliye mkubwa, kwa ajili ya kutatua mambo kadhaa kadhaa ambayo katika familia. Kwa hiyo sijaliona pengo kubwa sana mimi kwa wakati ambao mzee ameondoka.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu mzee alitulea katika ushirikishi. Na ndio maana hata ukiniangalia mimi sasa hivi nina vijana wangu pia nawashirikisha mambo kama baba alivyokuwa anafanya.
Ndio. Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah. Anyway, lakini pia unalizungumziaje kwamba hali ya uamsho sasa hivi katika mkoa wetu wa Morogoro ukilinganisha na miaka ya nyuma, unalizungumziaje?
Ndiyo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nimeokoka ile miaka 90 mwanzo,
Ndio.
na nilikuwa tuna makongamano mbalimbali ambayo yalikuwa ndani ya mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Ilikuwa haishi mwezi bila kuona kongamano, labda mzee Kolola amesimama, na yale ambayo tulikuwa tunajumuisha makanisa yote kama CCT, Pentecoste na madhehebu mengine.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya pia makongamano ambayo yalikuwa yanaangukia kati ya mwezi wa 7 wa 8.
Ndio.
Lakini sasa hivi vitu hivi vimekuwa kama havipo tena.
Okay.
Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba uamsho katika mji wa Morogoro tumepoa.
Okay.
Tuko chini sana, kuna sababu ya kuinuka upya.
Okay.
Yeah. Kwa sababu hata ukiangalia pia na sisi tulikuwa tunaandaa makongamano makubwa ya bishop wetu mkuu, lakini sasa hivi tuna karibu miaka miwili mitatu hatujafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo niseme kwa uhalisia, uamsho umekuwa sana katika mji wa Morogoro.
Okay.
Na niseme kwamba tumeona watu wengi wamerudi kuimarisha ndani zaidi, na nadhani ya kwamba wengi tumeridhika, tunaona kwamba tumefika, lakini injili sivyo ilivyo.
Yeah.
Injili ni kumfikia kila mmoja, na watoto wengi ambao wanazaliwa sasa hivi wamemjua Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo naona kwamba kuna haja ya kuinuka tena upya kwa ajili ya injili katika mkoa wetu wa Morogoro.
Okay. Lakini sasa Pastor, unaona nini kifanyike labda kufanya tena ile ari ya injili kuwa juu? Tufanye nini? Ukizingatia wewe ni mchungaji.
Ndio. Ninachodhani kifanyike, kazi hii haifai kuwa na mtu mmoja tu. Morogoro kama ninavyojua data za siku za nyuma ilikuwa zaidi ya watu 700,000.
Mm.
Na zaidi ya watu 700,000 kuwafikia mtu mmoja si rahisi. Kuna haja sana makanisa yetu kuwa pamoja, na kuangalia ule wito ambao Mungu ametupa, ambapo kuna haja sana ya kuingia vijijini, hasa tukiangalia vijiji vingi sana.
Mm.
Ukienda unaweza kushangaa ukatembea kilomita nyingi hujakutana na kanisa.
Ndio.
Hasa na mimi labda kwa sababu wito ambao Mungu pia alikuwa amenipa ni kuwafikia hasa wafugaji na hasa jamii ya Kimasai na Wamang'ati.
Ndio.
Ukiangalia maeneo mengi, kuna maeneo fulani yanaitwa Sangasanga huko ndani, kanisa hakuna. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuna haja kanisa tuweze kusimama na kuwafikia watu kama hao. Na huo mkakati binafsi nao kwa ajili ya kuandaa kikosi kikubwa sana cha vijana kwa ajili ya kwenda maeneo kama yale.
Okay.
Yeah.
Ukizingatia umeongea habari za wafugaji Mang'ati, ukiangalia wakati tukiwa wadogo sana kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja Wamasai sana nyumbani kwako pale, wanalala, wengine hawataki kuondoka, akiombewa anaweza kaombewa anakwambia bado na hapa, bado na hapa.
Ndio.
Lakini sasa hivi sijaona ule msongamano. Unajua unaweza kaniambia ni kwa nini? Kwa nini hawaji tena kama miaka ya nyuma?
Yeah. Niseme kwamba sio kana kwamba hawaji, wanakuja kwa namba chache.
Okay.
Wakati tunaanza injili huko vijijini halikuwa hajaelimika. Jamii ya wafugaji wana uwezo mmoja mkubwa sana. Unaweza kukuta mtu mmoja ana ng'ombe hata 5,000. Lakini ukiangalia malazi au mahali anapoishi si rafiki.
Yeah.
Lakini sisi kanisa likwenda kwa njia moja tu kumfundisha Yesu ni Bwana.
Okay.
Tulienda pia kuwaelimisha juu ya elimu, tulielimisha juu ya makazi bora. Na unavyoona sasa hivi kufika vijijini huko utashangaa wana majengo ya kueleweka, majengo yaliyo bora. Kwa hiyo na huku mjini pia baada ya walihamisha rasilimali zao na kujenga majengo makubwa mjini.
Ndio.
Wana hoteli, wana lodge na wana guest house. Sasa hivi wale ambao wengi walikuwa wanafika nyumbani kwangu wanafikia kwenye majengo yao.
Okay.
Na kwa kweli na majengo kadhaa, kama kuna shamba kubwa, hawa ni vijana wangu, kama kuna Ibrahim Oloshiro ambao na majumba ya kukodisha hapa mjini, ni bando au ni watu ambao tuliwazaa kwenye Injili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba wale jamii yao au ndugu zao wanafikia kwenye majengo yao badala ya kufika nyumbani kwangu tena kama zamani.
Okay.
Halafu pili, wako kanisani, unaweza kushangaa kwa nini? Kwa sababu wamebadilisha hata mavazi.
Ndio.
Akiwa kanisani huwezi kujua tena kama kuna Mmasai au kuna Mswahili.
Ndio.
Na pia kama tulivyoelimisha hata kutoboa masikio ni sisi tuliwaambia kwamba sio jambo bora, wakaacha. Na ndio maana leo hii unaweza kushangaa tukakaa na Mmasai hapo usijue ni Mmasai kwa sababu amebadilika mia kwa mia.
Okay. Sawa, asante sana Pastor. Lakini unalizungumziaje swala la mmomonyoko wa maadili ukizingatia kwa dunia hii ya sasa hivi? Tunaona maadili yameharibika sana. Ukizingatia kwamba kuna mapanyarodi, sijui nini. Je, unazungumziaje mmomonyoko wa maadili kwa upande wa kanisa kwa vijana? Ukiwa kama mchungaji.
Mimi siwezi kusema mmomonyoko wa maadili upo makanisani. Ukiona mtu ameingia kanisani kwa sehemu kubwa sana amebadilika.
Okay.
Lakini niseme kwamba kuna mmomonyoko wa maadili kwa taifa. Taifa kwa sababu vijana wengi kwa kukosa sana sana ufahamu au kutokumjua Mungu wameingia kwenye magrupu mabaya ambayo sasa hivi tunaweza kuita ni panyarodi, unanielewa, na vikundi mbalimbali ambao vipo vikitishia maisha ya wanadamu. Na maadili yanaanzia mbali, yanaanzia kwenye jamii husika. Yanaanzia kwa mzazi. Mzazi pengine maadili yake si bora, hamjui Mungu. Na kama hamjui Mungu unatarajia mtoto wake atakuwaje? Kwa hiyo hapati ufahamu kwa mzazi wake kwa sababu ya yule mzazi kutokumjua Mungu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingi tunasisitiza wanadamu wabadilike wakapate kumjua nani? Kumjua Mungu. Itasaidia sana. Na pili ndio kwa nimeona pia kuna vijana wengi hapa katikati wanaishia darasa la saba. Zaidi ya asilimia karibu 70 wanaishia darasa la saba. Asilimia kidogo ndio wanaenda sekondari mpaka vyuo vikuu. Sasa hii namba ya vijana wanaobaki hapa katikati hawana ajira hawa. Na wengi sana hawataki kujihusisha hata kwenye mambo ya kilimo. Sasa anachagua jambo baya. Badala ya kuamua kufanya kazi labda nzuri au machinga, kwa hiyo anajiingiza kwenye shughuli kama hizo ambazo leo hii tunawaita panyarodi na wanasababisha usalama wa nchi kuwa katika hali mbaya.
Mina Pastor, lakini pia nitakuwa nakupa usumbufu kidogo na maswali mengi sana.
Haina shida.
Lakini pia unaliongeleaje sasa kama wewe ni mchungaji ambaye ni mlezi wa kiroho na mwilini, kama mchungaji nini kifanyike ili kuweza kupunguza hii kasi ya mapanyarodi?
Amina.
Ninachoomba ni vijana wetu makanisani, na haijalishi tu ni vijana, hata watu wazima, kusimama tena kuifufua, kuanza uamsho upya kwenye taifa letu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninachoamini ya kwamba injili ikimfikia kila mtu, wengi watabadilika.
Amen.
Kwa hiyo naomba sana vijana hasa makanisani au makanisa mbalimbali tukapate kuona athari ambayo imeingia kwenye taifa. Tuanze tena kuifanya injili kama Yesu Kristo alivyotuagiza. Amina, amina.
Amen.
Yeah.
Lakini pia Pastor, labda unaonaje mchango wa kanisa CAG katika amani ya nchi yetu? Yaani una mchango wa kanisa ni upi katika kutengeneza amani ya nchi yetu kama kanisa la CAG?
Nashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu mchango wa kanisa kwa ajili ya amani ya nchi. Kanisa kama mnavyojua, askofu wetu mkuu Bishop Maboya hatulii. Anazunguka kila mahali kwa ajili ya injili sasa hivi. Na ni sehemu ambapo kanisa limemtoa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Ndiyo.
Na hata sisi kanisa la CCWC kwa kweli kama mnavyoona tuna makongamano, tuna mikesha mbalimbali, tuna kama kesho kutwa mwezi wa 9 tutakuwa vijana wote wa CAG watakutana Dodoma kwa ajili zaidi sana ni kuelimishwa, kufundishwa, kumjua Mungu zaidi.
Ndiyo.
Ninaamini kabisa vijana hawa hawa tutapata watumishi wa Mungu ambao wanaweza kusaidia kazi hii ikasimama tena katika nchi ya Tanzania.
Umezungumzia swala la vijana kukusanyika Pastor, lakini nataka kujua kwamba nini umuhimu au wanapata nini vijana baada ya kukusanyika? Je, ni mafundisho tu ya kibibilia au kuna kingine cha ziada kulingana na maisha yao, kwa faida ya maisha yao?
Yeah. Vijana wetu hasa kikundi hiki ambacho tunakiita YGM ni vijana ambao wainjili wa kanisa letu la CCW, la Calvary CAG. Na kila mwaka huwa tunakuwa na makongamano makubwa. Namba moja, vijana wetu kufahamiana. Nchi yetu ni pana. Kwa mfano Morogoro inadili sana katika kilimo cha mpunga na kilimo cha mahindi. Sehemu zingine wanalima michikichi, sehemu zingine wanashughulikia mazao mengine mengine. Lakini vijana wanafahamiana, kuna wafanyabiashara humo humo, kuna ambao wanatafuta ajira hizi za kawaida kama za kilimo na nini.
Ndiyo.
Sasa wanapofahamiana inakuwa ni rahisi mtu wa Kigoma kumwalika mtu wa Morogoro kwenda kufanya kitu fulani kule. Kwa hiyo na pia nawasaidia kujua jiografia ya nchi yetu. Kwa mfano vijana wengine ni watumishi wa Mungu, wainjilisti. Kwa hiyo Mkristo akijua kwamba labda Kigoma, jamani, makanisa yetu yako matatu tu, vijana wetu wanajisikia kuvutwa kwenda kufanya injili nini sehemu za Kigoma pia. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba inasaidia sana kuipanua injili katika nchi ya Tanzania.
Okay, lakini kwa vijana ambao yamkini sasa hivi wanatusikiliza, wanakusikiliza, kuna wengine ambao hawajaamini, labda sio wa CAG, lakini je, mnahamasishaje au kuna mbinu gani mtaitumia kwamba hata nao wajoin au hawaruhusiwi kujoin?
Kwa kweli kanisa letu tunawakaribisha vijana wote na sana sana, na kama unavyojua kanisa letu nia yetu kubwa, kila mmoja akapata kumjua Mungu na kila mmoja akapata kuwa mtumishi wa Mungu.
Okay. Okay.
Na unavyojua kwamba mara nyingi kanisa letu limejaa vijana, limezaa vijana wengi sana Na nakumbuka mheshimiwa aliyetangulia mbele za Mungu alikuwa ananitajia baadhi ya wachungaji wengi sana ambao walipitia mkononi mwake kwa sababu ya vyuo vikuu mbalimbali ambavyo vipo vimetuzingira katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo nia tulio nayo pia ni kuinua vijana wa kesho ambao ni watumishi watakaotumikia serikali na watumishi ambao watatumikia makanisa, ili angalau tuweze kuona watu wanaomcha Mungu katika ngazi za juu. Yeah.
Amina. Lakini Pastor, pia labda unaizungumzaje serikali yetu ya awamu ya sita haswa ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan?
Mama yetu anajitahidi sana.
Amen.
Ukweli niseme ukweli, Mama Samia Suluhu anajitahidi sana sana, hasa ukiangalia ameingia kipindi ambacho ni kigumu, kina changamoto kama mbili kuu. Uchumi wa dunia umeshuka, na kwa ajili ya corona na kwa ajili ya vita hivi vya Ukraine pamoja na Urusi. Na kama mnavyojua kwamba mama amejitahidi angalau kuongeza ruzuku kwenye nini, kwenye mafuta, angalau mafuta akapungua, kwa sababu ukiangalia nchi mbalimbali mafuta yako juu sana. Nilikuwa naisikiliza nchi moja hapa ya jirani, lita moja ni kama dola 5.
Sasa ni gharama kubwa sana, lakini sisi tuko katika ni gharama kubwa ya mafuta hata Tanzania, lakini mama amejitahidi kuongeza ruzuku. Pili, amejitahidi pia kuweka nini? Kuweka ruzuku kwenye mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa 100,000 mpaka na 40, lakini kuanzia tarehe 15 tumesikia bei imepungua ni shilingi 70,000, ambayo kwanza iliathiri wakulima wengi sana, hasa wadogo. Na mnavyojua nchi yetu ni maskini. Mkulima huyu mdogo hajaweza kununua kwa shilingi 100,000 na kitu kwa mbolea mfuko mmoja. Kwa hiyo namsifu sana mama, amejitahidi.
Pastor, umezungumzia swala la mbolea kwamba imeshuka, Mama Samia amesaidia sana kwamba wakulima wamefaidika. Lakini ukizingatia sisi ambao tunakaa mjini, katikati ya mji, unajua watu wanaokaa katikati ya mji sio wengi wakulima, japo wengine wanalima pia. Lakini sasa kwa watu ambao sio wakulima kama sisi, mimi naona kama inakuwa haina mantiki, haina yani sifaidiki nayo. Sasa sijui unaizungumziaje?
Ndugu mwandishi, niseme kwamba mimi mkulima ninapofaidika na wewe pia unafaidika. Kwa sababu ninapozalisha lile zao kwa bei gharama nafuu, na mimi nitauza kwa gharama nafuu pia. Na sasa we mlaji lazima utafaidika katika ile bei. Hili jambo unajua vitu hivi vinasaidiana. Mimi nakumbuka siku za hapa nyuma, mimi ni mkulima pia. Na kusema sitegemee tu sadaka ya kanisa, lakini pia mimi ni mkulima.
Ya, najua.
Nilikuwa naweza kuvuna gunia moja ambalo lina kilo 100 kwa shilingi 40,000. Lakini kipindi hiki cha sasa hivi nilivuna hilo gunia hilo hilo kwa shilingi 80,000. Kwa hiyo wewe mlaji lazima nitakuuzia bei karibu mara mbili ya kawaida. Lakini sasa kwa bei ambayo mama amepunguza, ninaamini kwamba bei zetu zitashuka, zipende sipende, na uzalishaji utakuwa nini pia ni mkubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukiangalia watu wengi ambao walikuwa wanazalisha gunia kadhaa kama 20 kwenye ekari moja, mwaka huu wamezalisha mpaka gunia 5. Kwa kukosa nini? Mbolea, hana uwezo. Lakini naamini kabisa mwakani mazao yatazalishwa kwa wingi zaidi na ile bei lazima itashuka. Kwa hiyo mlaji huyu huyu atafaidi moja kwa moja kufuatana na punguzo hili.
Okay. Asante sana mchungaji, lakini je, mapokeo ya Mama Samia kati anaingia madarakani, ukizingatia haikuwahi kutokea Tanzania kwa kuwa na kiongozi mwanamke hasa katika cheo kikubwa cha urais.
Ndio.
Sijui kama kanisa kwa ujumla lilipokelewaje, wewe ulionaje katika mapokeo yake yeye mama kukaa katika kile kiti cha urais?
Mimi kama kanisa mara nyingi ni taifa langu naliombea. Na ninachoomba, sisi tunaamini ya kwamba mtawala yote anatoka mikononi mwa Mungu. Na sisi tulipompokea tuliamini kwamba ametoka mikononi mwa Mungu. Na kama mnavyojua sasa hivi tumeenda naye pamoja vizuri, na hasa ukiangalia hata kuabudu kumekuwa rahisi sana. Mama yule amekuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu, anampenda Mungu. Kwa hiyo na sisi kanisa tunaona tuna uhuru ule wa kuabudu na kuifanya injili kwa urahisi, hatujapata changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana tunasema huyu mama hatujaona ubaya wa aina yoyote kwake. Yeah. Kwa hiyo tumempokea kwa moyo mmoja, na kwa sababu tunaamini kwamba ametoka mikononi mwa Mungu, kwa sababu kanisa linaomba kwa ajili ya viongozi wote ili Mungu atupe kiongozi aliye bora.
Sawa, kuna swala zima la sensa linaendelea na sasa limetangazwa sana, mama mwenyewe amekuwa akihamasisha sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kama kanisa kulingana na imani potofu, wengi walikuwa wanaamini vitu vya tofauti, kuhesabiwa wengine imekuwa ni shida kwamba kwa nini tuhesabiwe, kwa nini, kuna nini? Kama kanisa, ukiwa kama mchungaji unazungumzia.
Sensa ni nzuri kwa sababu ukiangalia hata vitabu vya imani au Biblia inazungumza hata Yesu Kristo mwenyewe alienda kuhesabiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo ni jema, kwa sababu pasipo kuhesabiwa, hasa mimi kama kanisa siwezi kujua kwamba injili inahitajika vipi hapa nchini.
Ndiyo.
Tendo la kujua kwamba nina watu milioni 20 na mimi nina watu 10,000, ninajiona kwamba kwa kweli bado ninahitajika nipeleke injili mahali mahali zaidi, kwa sababu watu wengi hawajafikiwa na injili. Pili, kuhesabiwa kuwa na sensa kama hii inatusaidia. Kwa mfano hii ruzuku, umenielewa, ambayo imewekwa kwenye nini? Kwenye mambo ya mbolea. Lakini inawezekana kaweka ruzuku kwenye mbolea labda tani 100,000. Lakini pia kumbe inatakiwa aweke ruzuku kwenye tani labda 300,000. Kwa hiyo tendo la kuhesabu anawajua wakulima wote kwa ujumla, na ile ruzuku pengine anaweza kutuongezea zaidi. Na pia hata kuhusu elimu. Kuna maeneo mengi ambayo nimepitia vijijini hayana shule. Na nilizungumza wakati fulani fulani nilipokuwa na makongamano yangu na wakuu wa wilaya, niwaeleza tatizo tulilo nalo hasa maeneo ya Kambala, maeneo mengine yanaitwa Twatwata kule Kilosa, hayana barabara. Lakini je, serikali itajuaje ya kwamba kuna idadi kubwa ya watu? Kwa sababu nilikuta kuna watu wengi sana kule Umasaini, zaidi ya watu hata 5,000, lakini kulikuwa hakuna shule. Kwa hiyo nadhani ya kwamba tendo hili la kuhesabu watu litasaidia sana serikali kujua kwamba isaidieje wananchi wake katika eneo pengine la elimu, pengine barabara na vitu vinginevyo kama hivyo. Amen.
Okay, labda ni jitihada gani ambazo kama mchungaji umezifanya kwa ajili ya kuhamasisha kanisa lako au kanisa letu ili wakahesabiwe? Umetumia namna yote labda kuhamasisha?
Kwa kweli nimehamasisha na natarajia pia hata Jumapili ya kesho kuwatangazia waumini wote. Tumesimamisha hata semina mbalimbali katika wiki hili ili angalau kila mmoja apate fursa ya kufanyaje, ya kwenda kuhesabiwa. Na mimi nimesema kwamba ibada zangu zote kesho itabidi ya kwamba nitangaze, nipate nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuhamasisha waumini wangu kwenda kwenye sensa hii.
Asante sana Pasta mchungaji. Asante sana Pasta Makundi, lakini pia nadhani kuna watu wamekusikiliza sana, wamekuelewa sana, labda wanataka wajue nini unawaambia watazamaji wote kwa ujumla, si tu kwa kanisa, labda kwa ujumla.
Yeah. Niseme kwamba namba moja, kwanza nawakaribisha kanisani kwangu. Nawakaribisha kanisa letu liko hapa katikati ya mji, na ni kanisa ambalo kwa kweli hatuna ubaguzi. Kanisa langu linapokea kila dini. Na namshukuru Mungu sana kwa karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka kanisani kwangu. Ni watu wengi sana wana shuhuda mbalimbali ambao jinsi Mungu alivyofanyaje, alivyowasaidia. Wamama ambao walikuwa hawana watoto, Mungu amewapa watoto. Watu walikuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali, Mungu amefanyaje? Amewafungua. Na vijana ni wengi pale kanisani kwa sababu wanahisi kuna kitu cha tofauti ambacho wanakipata ambacho hakipati katika makanisa mengine. Kwa hiyo niseme kwamba nawakaribisha sana sana. Na ndio maana unaona kwamba najenga jengo kubwa sana pale sasa hivi ambalo litaingia zaidi ya watu 5,000, ambalo liko katika awamu karibu 70% ya ujenzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu inawezekana mpaka mwisho wa mwaka huu pengine tukaanza kulitumia ile jengo. Kwa hiyo naomba sana sana msikilizaji ambaye pengine anisikiliza, nimkaribishe kanisani kwetu. Na hilo jambo nimejiona kwamba mji wa Morogoro kwa kweli hajawa na makanisa mazuri sana ya Kipentekoste. Na sisi kanisa la Calvary ambalo linaita tawi la CCWC, tumeona tuwajengee kanisa la kisasa ili angalau na wao wakapate kujua kwamba naam tunatamani wasali mahali pazuri. Amen.
Umezungumzia kanisa jipya. Na kweli pale tumeona kuna kanisa linaendelea, ujenzi unaendelea. Labda katika hali ya ujenzi wa kanisa, maana lina gharama kubwa ukiliangalia. Labda kweli changamoto ya fedha imekaaje hapo, au mchango wa pesa kwa ajili ya kuliongeza imekuwaje?
Kweli kipekee na washukuru waumini. Kanisa letu halina mfadhili wa aina yoyote. Wafadhili ni waumini ambao tulionao hapa Calvary. Na watu wanajitoa kwa mioyo yao yote. Kama unavyoona leo kanisa lina stage ya ghorofa ya 3. Lakini mchango huu ni mchango wa waumini, wanajitoa wenyewe kwa ajili ya ujenzi unaoendelea mahali pale. Kipekee katika nafasi hii niwashukuru sana sana kwa kila mmoja aliyejitoa kwa moyo mmoja kwa ajili ya kuendeleza ujenzi ule. Naomba moyo huo uendelee hata kwa kazi zingine ambazo zinafanyika katika kanisa. Na kanisa lile lina gharama kubwa. Kanisa lile mpaka sasa hivi limeshagharimu kama bilioni 1 na point ilipofikia mahali pale. Na tunatarajia mpaka likamilike halitapungua shilingi bilioni 3. Na watoaji si wengine, ni waumini wetu. Unaona kwamba watu wanaamua kabisa hata nusu ya mshahara wao wakileta pale kanisani kwa ajili ya ujenzi. Niseme tu Mungu awabariki, na yeyote ile ambaye anajisikia kwa ajili ya kuchangia ujenzi huo ninamkaribisha yoyote, haijalishi wewe ni Muislamu, Haijalishi wewe ni Mkristo, kwa yoyote anayeamini kwamba anayeabudiwa pale ni Mungu, namkaribisha katika kutoa chochote kwa ajili ya ujenzi unaendelea mahali pale.
Ndio.
Amina.
Lakini pia hapo hapo mchungaji, labda ni kidogo nikuulize kidogo. Kwanza akati hayati mzee Pastor Zephania Rioba kati alivyoondoka, je, kulingana na lile kanisa, je, mapokeo yako kwamba sasa natakiwa nisimame mimi kama mchungaji sasa ambaye kuliendeleza ile kanisa mpaka maono yale ya ule Pastor Zephania Rioba yatimie.
Alipoondoka. Yote.
Je, moyo wako kupata kidogo mstuko kwamba itakuwaje itakuwaje?
Mshtuko. Yeah. Kwanza kipekee namshukuru Mungu kwa kuwa baba yetu aliyetangulia alikuwa amenishirikisha tangu mwanzo ujenzi huu, na changamoto na mema ambayo ilikuwa nafanyika nilikuwa nayafahamu. Na hasa alipoanza haikuwa ni ugumu sana kwangu, kwa sababu najua kwamba tulikuwa tunafanyaje, jinsi gani ya kuchangisha waumini tukapata fedha kwa ajili ya kuendeleza ile jengo. Kitu ambacho namshukuru Mungu ni jinsi ambapo watu walinitia moyo. Kwa sababu hapa katikati baada ya baba kuondoka tumeshapata zaidi ya shilingi milioni 200, zaidi ya 200. Katika kipindi cha miezi kama minne hivi tu baada ya kuchukua madaraka kuliongoza ile kanisa. Kwa hiyo nimeona tu mioyo ya watu kukubali kile ninachokifanya na kunitia nini nguvu mpaka hapa nilipofikia. Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa CCWC. Huyu ni Pastor Mchungaji Elibariki Makundi, anakukaribisha sana katika kanisa lake CCWC pale Kikundi. Ni baba mwenye upendo, ni baba anayewapenda wote, ni baba ambaye analea vijana, ni baba ambaye anatia moyo. Unakaribishwa kama alivyosema. Karibu, endelea kutusikiliza, endelea kutufuatia katika vipindi vingine vijavyo. Mungu akubariki sana.
Yeah.